Hapa ni Mwembe Yanga na tuko na Madevu wa Yanga hapa kuzungumza taarifa za kimichezo. Mambo vipi Madevu?
Bwana ndugu yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kumekucha, Mungu ni mwema, kumekucha salama sana.
Uko vizuri kabisa.
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kunipa afya njema, nimeamka. Tunazungumza masuala ya kimichezo, kijiji cha Mwembe Yanga. Tunashukuru Mwenyezi Mungu sana, Mungu ni mwema. Ndio.
Bwana, kwa watani wako kidogo hali imekuwa si hali. Lakini kwa upande wako unacheka tu. Msiba wa mwenzio unautizama tu ukiendelea kuteketea. Wewe kwa upande wako na uzoefu wako unaona shida hasa ya mtani ni ipi?
Unajua sisi kidogo tulioishi na wazee hao wa pwani na sisi wenyewe watu wa pwani, kuna msemo wanausema wazee wetu wa kale. Ukiona mtu anamuona mtoto wa mwenzake anambia ule mkichaa, huyo sio mwanawe. Lakini akiwa kwake yeye ndio ana matatizo ya akili, basi hawezi kusema ni mkichaa, atasema huyo anaumwa. Sisi tunasema hili kwa sababu wakati makundi yanatangazwa, mimi sikufichi, viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba walijua kwamba sisi shughuli yetu nimefanya nini? Imekwisha. Na msemaji wao tunamnukuu, clip yake ipo. Kasema kuna watu kwenye makundi watagawa utamu tu. Umenipata? Sasa ujue kuna kitu kimoja, sisi tukachukua yale maneno na msemaji wetu akasema tuache kujibishana na watu mitandaoni. Tuache kuwajibu watu mitandaoni. Sisi tutaonesha vitendo uwanjani. Lakini kutokana na wenzetu upande wa pili, ukiongea kidogo kimombo anasema either to say hadi to do. Yamewakuta. Hakuna kundi jepesi kama ile la Simba aliopewa. Lakini ndio kundi la muia ugumu. Utafikiri sasa angepewa lile kundi letu angefanya nini? Sisi tuna Waarabu watatu shekhe, na sio Waarabu tu, sijui Faksheni, Konstantini wamepoteana. Umepewa Mwarabu wa Morocco namba 1 Afrika hiyo. Umepewa Mwarabu Misri namba 2 Afrika. Umepewa Mwarabu Algeria namba 3 kwenye ligi zao, uoni tatu bora. Tumepewa vilabu hivyo, ina maana unakuta kabisa kwamba Yanga tulienda kuwekwa sasa bwawa la mamba, tukaenda tukatupwa katikati. Na ndio maana wenzetu walimaliza maneno, wakasahau kwamba wao wanatakiwa nao waandae timu yao, waangalie opponent wao wanaokutana nao, wafanye nini wapate matokeo. Mwisho wa siku wakabezi upande wa Yanga kwamba Yanga shughuli yake imefanya nini? Imekwisha. Sisi tukakubali. Kwa sababu sisi uongozi wetu ulituambia malengo ya klabu ni makundi. Tutaangalia kundi tutakaopangwa tupige hatua gani. Wakasema viongozi wao wanawadanganya. Sasa leo mimi nawauliza mashabiki wa Simba na wanachama, kati ya viongozi wa Yanga na viongozi wao, maana viongozi wao wamesema wataka nusu. Nani kawadanganya wanachama wake na mashabiki wake? Mpaka sasa hivi picha inavyoenda. Kwa hiyo ukija kuangalia ndugu yangu mwandishi wa habari, hawa mabwana watalalamika, sijui uongozi mbovu, sijui nini mbovu. Hakuna hata mshabiki mmoja wa Simba anayesema mchezaji huyu hana experience ya mashindano, fulani katuangusha. Kwani Simba nafasi haitengenezi? Simba haichezi mpira mzuri? Wanakosa kutumia nafasi. Walitakiwa wakae waulize benchi la ufundi na viongozi wao shida ni nini. Mfano sisi kiongozi wetu alishasema kabisa ukweli mechi ya juzi ya Zanzibar, Mudathiri wewe majeraha, lakini mechi tunakuhitaji kocha huyu kwenye mipango yako muweke. Sio ushauri mbaya. Kutokana najua Mudathiri kacheza fainali, Mudathiri kacheza makundi, kacheza robo, ana experience ya mashindano. Na kweli tukamuona Mudathiri anafanya impact kubwa sana kwenye mechi ile ya hapa nyumbani. Sasa hawa wanakaa ni watu wa Instagram, YouTube, Facebook, hawa wakina Mnandi sasa hivi wanakufa na vihoro. Timu yao ni mbovu. Kwani wasikubali?
Wenyewe wanasema shida sio timu, ni uongozi.
Shida ni timu. Mtoe Kapombe, niambie nani pale kacheza robo finali ya Champions League. Tumtoe Kapombe yule pale mwenye robo finali 5 za Champion 4 kacheza Kapombe, mtaje mwingine anacheza.
Mzamiru kakalia mbao. Yupo mbao ndefu.
Sasa unataka nini? Unamwacha kapteni, unaenda kuchukua Tony Mligo. Unamwacha Fabrice Ngoma mwenye medali ya kafu. Unaenda kumchukua Alassane Kante. Conte wamepigwa, sisi tunachukua Kante. Juzi kala umeme. Umeona utofauti huo? Simba wameacha wachezaji ambao walitakiwa bado wawasaidie. Huo ni ukweli. Miemko ya mashabiki wao na wanachama, mwache fulani duka, mwache fulani duka. Viongozi wakawasikiliza, sasa hivi wanakwambia viongozi wabaya. Wakati wao ndio walikuwa wanasema hapa, Kariakoo kumejaa maduka ya Yanga, sijui magenge ya Yanga. Sasa hivi tumetoa yote. Wewe mimi nakuuliza, Shema ni Fondo, ni beki kaondoka Simba. Kawapeleka fainali ya shirikisho huyo. Kacheza robo fainali huyo. Lakini akaambiwa Shema anaiuza Simba.
Leo nitajie beki anayemzidishia Maloni pale Simba ni nani? Yaani tukae hapa tuongee mpira. Watu wanapiga migongoni, watu wanaenda kukumbatia watu. Mimi nasikitika ule mwamuzi wa juzi, ile goli itakiwa iweke kati. Lile la tatu, sasa hivi mtu kashakula tatu, tuko tunazungumza mambo mazuri hapa. Walikuwa washatoka mabandani hao, wamerudi kuja kuambiwa kumbe penalty bwana. Ndio wanarudi mabandani tunaongea nao. Kile shatoka. Dakika 70 wachukua chuma tatu na nini? Simba wakubali timu yao imedrop. Wamesajili wachezaji wengi, quality ni ya chini. Ukubali. Simba kipindi tuna kina Michael Sarpong, tuna kina Babalinya, kina Marehemu Mwalimu Tony Sonso, kina Ali Ali, tuna kina Kindoki. Mbona tulikuwa tunakubali kwamba jamani sasa hivi kweli timu yetu wachezaji tuliokuwa nao sio wale kina Mbutwite, sio akina Tambwe, sio wale wakina, unaiona kabisa timu. Hata timu wewe una mchezaji mmoja unayemwangalia ni Mpanzu. Wakati wenzio kwenye timu zao wana kina Mpanzu watatu, wanne. Wasikufunge kwa sababu gani? Hivi ule mtoto wa juzi ndio anayekuta Simba na ubora wake, angeweza kumfunga Simba kwa mpira alivyocheza ule mtoto? Simba anakabiliana na National Al Ahly, anamtwanga hapa Miquissone anafunga. Katikati una watu wameenea kina Miquissone, kina Bwari, kina Chama. Simba anapoteza mechi kama ile ya juzi. Wakubali, quality ya wachezaji wao waliokuwa nao sasa hivi ni ndogo. Wakisema walaumu viongozi, mimi nakuhakikishia walikuwa wanataka nusu, pengine hata robo hawaendi.
Mbona mapema sana unawakatia tamaa?
Brother, anatakiwa mfunge Esperance Tunis nje ndani.
Haiwezekani.
Anamfunga na kama yule kibonde namba 45 Afrika kwa ubora yule mtoto kamkunguta goli tatu. Maana mimi nasema tatu. Huu ni ukweli kabisa. Mimi ukiniambia mbili basi kuelewe. Mimi najua Simba kachapwa goli 3-1. Kwa hiyo ukiangalia Simba hawa, wale wana mzee Mangungu katuita kwenye mkutano, katukimbia. Hata mlikuwa mnataka nini? Mlikuwa mnataka nini? Mtu anaangalia maisha yake. Nyinyi wenyewe mnashikana mashati, mwenyekiti atakaa. Kaeni jadilini timu yetu shida ni nini, tuangalie tutatue. Simba hawezi kufanya hivyo kwa sababu hawana watu wa mpira. Huo ni ukweli. Juzi kaja bosi kubwa, mechi ya Petro. Alikuwa anainamia chini anasikitika, akaondoka hata half time haijafika. Wao wanajua kilichomtoa bosi kubwa pale. Anaangalia sasa kwamba pesa niliyotoa na usajili uliokuja ni different. Kwa hiyo anatakiwa kwanza mashabiki wa Simba na wanachama wakubali. Unajua ukivuliwa nguo usitembee chuchumaa. Utampata mtu atakustiri, bwana vaa nguo hii. Sawa umevuliwa nguo tena wanakimbia. Ah, wanachokifanya ni mwenda wazimu kachukua nguo yao wakati wanaoga, alafu na akatoka vile vile uani anafukuza nguo. Watu wasema mwenda wazimu wale wanafukuzana. Mnapotengeneza mgogoro, timu iko kwenye makundi, kundi lenyewe hili lilikuwa jepesi kimakaratasi, sasa hivi limekuwa pilipili. Na pilipili yenyewe kama ni pilipili ni pilipili kichaa. Maana kama ule mtoto anakwambia na mimi namtaka huyu nikachukue tena tatu nyumbani kwake. Mtoto ana nafasi yule. Lakini angalia kundi la Yanga. Ubora unaongea pale. Nafasi ya kwanza, nafasi ya 8, sijui ya 9, sijui ya 10 wanaongoza lile kundi. Huyu sijui nafasi ya 14 na huyu mwenzie sijui nafasi ya 20 na ngapi huko, wako huko wanafukuzana wenyewe. Ule ndio mpira. Sisi tulianza mpira mbovu sana. Na ndio maana akatukatia tamaa. Yanga hii haifiki popote. Lakini mwisho wa siku tukaambia sisi kosa letu sasa hivi, shida yetu kubwa Yanga ni kocha. Kocha anashindwa kuwapanga wachezaji. Kocha anashindwa kuelewa wachezaji wanataka nini. Kaja mashine Mreno huyu. Cheki mpira unapiga Yanga ndugu yangu. Sio kama tunaongea hapa, sio kusema kwamba oh, Yanga bado sisi tushafuzu. Mimi nakwambia shughuli bado. Sasa hivi tunaongea hapa, lakini ukiniambia hata shughuli yangu mimi mwenyewe bado. Una Al Ahly home and away. Bro, unatakiwa uende Morocco Farabati kule. Hiyo ni shida. Sasa nikimwangalia mtani wangu kundi aliyokuwa amepewa, yani itakuwa sasa hivi ndio uko juu pale. Kwa sababu Esperance Tunis aliyotarajiwa makubwa ana pointi 2. Huyo naye anasema Tunisia akadrop tena, alianza kudrop point Tunisia. Yeye anakuja anagongwa nyumbani, anagongwa away. Sasa ukiangalia sasa na mwenyekiti. Mwenyekiti anacheza namba ngapi? Mwenyekiti yeye ni kocha.
Kiongozi.
Kiongozi. Kiongozi ka play part yake. Umenipata? Njooni kwenye mkutano tujadili. Anaambia mapato na matumizi, wanaenda kumwakia. Umenipata? Mwenyekiti tu tuachie timu yetu. Ah, wakina Mnandi Junior watahangaika sana, na mimi nakwambia nasikitika mno. Bodi ya ligi mechi yetu kuirusha. Huyu Matatutu kwa tunamfuta kazi tarehe 13.
Mapema hiyo.
Ha? Hapa ndo tunakuta tarehe 13 Yanga hii hivyo kwa moto huu. Tunakuachaje? Tunammezea mate Simba leo kesho. Tuko tunamtaka. Yaani huyu Matatu tulikuwa tunamfanya Christmas walikuwa wanakula na wengine. Nilikuwa ndo plani yetu wana Yanga. Kuja kusikia tena wao mechi inapelekwa sui tarehe 1 sui Machi, yani mimi nimesikitika sana.
Kwa sababu hawa mabwana timu hawana, lakini wakikaa huku mitandaoni wanavyojipa ukubwa Afrika, wanavyojipa huo ukubwa utafikiria kama ni timu tishio. Wewe wale Mali nafasi 45. Wachezaji hawana experience toka muda mrefu, walichukua kombe la shirikisho 2009, miaka karibia 17 imepita. Wamekuja mwaka jana na msimu huu. Wanamgonga Simba na wanamtungua nje ndani. Kama atacheza vile, watu wanachukua 6.
Rudi tena.
Sio wanakuja hapa. Na mechi hiyo hapa ninavyojua upande wa pili, uwanjani patakuwa upeupe. Hawaendi. Sasa wewe njoo sasa hivi yule mtoto ana ngapi? Ana 4. Petro ana 4. Tunisia akichukua 6 kwa mwenzetu anakuwa na 8. Anaongoza kundi. Anaangaliwa kule wale mechi zao mbili zimeishaje. Kwa hiyo Simba atakuja kucheza na yule mtoto hapa, pengine wote washafuzu waliofuzu. Yeye anakamilisha ratiba, kutaenda watu uwanjani. Kwa hiyo hawa wakubali kwamba uongozi kweli, huwezi ukasema mtu anaweza kanyoka kila kitu. Lakini usimhukumu sana kiongozi. Angalia na timu yako. Mimi nilikuwa nataka kuangalia Simba kama ni watu wa mpira, ni kwenda kiongozi, mmemwacha Chama, mbadala wa Chama ni nani? Kiongozi ulimwacha Zimbwe, ulimleta nani? Umenipata, muona maswali haya? Kiongozi umemwacha Saido, umemleta nani? Umemtoa Putin, umemleta nani? Kuna anayehoji maswali haya? Wao wanataka kuuliza, oh, katiba mpya, katiba mpya. Katiba mpya wakati watu wako uwanjani. Watapigwa mechi zote wakifanya masiara, itakuwa aibu ya taifa. Mpaka sasa hivi Simba kaitia taifa aibu. Yaani ni fedheha, ni fedheha Simba aliyotufanyia sasa hivi nchini hapa. Haiwezekani mtu unajipa namba 5 Afrika afu unagongwa mechi zote, tena unagongwa na timu zisizoeleweka. Simba anafungwa na timu zisizoeleweka. Hata mimi namwambia kabisa mtani wangu asijali, huu ndio mpira wa Afrika. Mimi mwenyewe mwaka jana nilishia makundi. Sasa hivi nasikia ndugu yangu Kariakoo kalukuleta huko zinagombaniwa. Tumpige Tunisia nje ndani, tumfunge yule mtoto tuna 9. Sasa yule Tunisia mwenyewe mtu anemtamani ni Simba. Simba haina beki, Simba haina kipa, unamfunga nani? Yule msauzi juzi Rushine Dirokwa kwamba mashine hajaikimbia mechi. Kakutana na watu wakawa wanacheza mkinda mkinda. Watu walikuwa wanamchekecha. Brother, watu wana wachezaji.
Shukrani sana Madevu.
Asante sana.